Haleluya.
Amen.
Mafundisho yetu ya Jumapili iliyopita na ile ingine tunafundisha kuhusu nini? Eh? Kuhusu Ayai, Bwana apewe sifa.
Amen.
Nahitaji mtu mmoja tu ainue mkono tu aniambie kwa sauti kubwa. Amen. Tunafundisha kuhusu nini? Kuhusu Haleluya.
Amen.
Hakuna anayejua. So tulisahau, si ndio? Tulisahau. Kwa nini nasisikii nikiambiwa? Eh? Kinachozuia mafanikio yetu. Sema amen.
Amen.
So tunatafuta kile kinazuia mafanikio yetu.
Yeah.
Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi. Bado tunatafuta kile kinazuia baraka zetu. Na tulipoingia kwa Biblia tuliona mambo mengi ambayo yanazuia baraka zetu na kile huwa chukizo mbele ya macho ya Mungu. Tukaona ni ndimi zetu namba 1. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu anaweza akakutamkia kupitia ulimi wake na kile atakachokitamka kikakubeba, kikakufanya kuwa jinsi ambavyo ulivyo. Hakuna kitu ambacho amekifanya kingine, ni matamko aliyatoa kwa ulimi wake, hayo mambo yote yakakubeba. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo bado tunaendelea na kusikiza sauti ya Bwana kutoka kwa vinywa, kwa sababu sauti zinazotoka katika vinywa vyetu ndizo zinafunga wengi, ndizo zinasambaratisha wengi. Wenda umesambaratishwa na sauti, wenda umesambaratishwa yule muombaji ambaye ni mwabudu miungu, atakaposipatia mitamko itakuwa inafungwa within a few days. Hallelujah.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Baada ya miezi 3, miezi 4, unaweza ukajikuta hauna duka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hizi ndizo sauti tunakimbizana nazo.
E.
Muda si muda unakuta watoto ni wagonjwa kila mmoja, kwa sababu kuna matamko yamenenwa ya kila siku. Huwa unakimbia hospitali. Usiwahi weka fedha kwa mkono wako wala kwa mfuko wako. Ukibeba tu inabebwa na magonjwa. Shetani ashindwe.
Ashindwe katika jina la Yesu.
Wenda unapopata mshahara hauna mafanikio, kuna mitamko, kuna matamko fulani ambaye yamebeba hiyo biashara yako, lakini kwa leo tunazidi kuzivunja, maana katika ndimi zetu tuko na nguvu za kuvunja hayo mamlaka ya giza yaliyotumwa katika biashara zetu.
E. Amen.
Haleluya. Na kutoka leo tutaanza kusambaratisha nguvu za ndimi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe nguvu za ndimi.
Nguvu za ndimi.
Ongeleshe nguvu za ndimi.
Nguvu za ndimi.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu alikutamkia maneno fulani, na hayo mambo ndiyo yanaishi kana kwamba yanakufuata, yanakusambaratisha.
A. A.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So ninaona pale hapa ibada ya siku ya leo tuko na wageni wengi. Bwana wabariki sana, Bwana watendee makuu kwa sababu ya kushiriki kuwa kwa neno la Mungu pamoja na sisi. Haleluya.
Amen.
Na kama wewe ni mgeni tu, kama umepata kibali cha kuwa mahali hapa siku ya leo, sikwambii usalimiane hata kana kwamba hukusalimiana. Hebu niinulie mkono wako tu katika jina la Yesu. Mgeni yoyote, unajua ni mgeni, inua mkono, inua mkono, inua mkono. Amen. Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Nimeona tuko na karibu watu 10. Bwana wabariki sana. Bwana watendee makuu na inue mioyo yenu. Siku ingine mnaweza mkashuhudia, kwa sababu naona mwanadada amesema ya kwamba ako nasi wiki 3. Haleluya.
Amen.
Na hajaongea, lakini leo ameamua kuongea na kusema yeye ni mshirika wetu. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo wadada, mnaposikia mtu kama huyo, mnampongeza pia, mnamkaribisha, mnamleta pamoja, anapata neema na kibali ya kukaa na nyinyi. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe kuna matamko yalizuia baraka zako.
Kuna matamko yalizuia baraka zako.
Haleluya.
Amen.
Na leo tunayaondoa.
Amen.
Waambie leo tunayaondoa.
Leo tunayaondoa.
Amen.
Amen.
Wangapi wanakubaliana na haya matamko yakaondolewe? Amen. Amen. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Kwa majina naitwa Pastor George Mwenda. Hata nisiposema, ukitoka hapo nje angalia juu hapo utaona majina yangu. Naitwa Pastor George Mwenda na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Sema amen.
Amen.
Jumapili iliyopita tulikuwa tumesimama katika kitabu cha Mithali. Hebu turudi pale kwa Mithali. Amen.
Amen.
Twende kwa Mithali 21 mstari wa 23. Hapo ndipo nataka tukaanzie kutafuta matamko ambaye yanafunga sauti zetu. Amen.
Amen.
Mafanikio yetu. Mafanikio yako ulio nayo. Huenda kuna mtu alinena na akakupatia matamko fulani. Vitu zinanenewa, zinaingia katika maisha yako, zinaanza kukusambaratisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hauwezi elewa ni nini kilichonenewa. Unaweza ukawa uko katika giza utiche imbibiarirwe na biekwarirwe bireya birainga uturo bwaku, wigeria kutharimo kitharimo gitikwoneka, wigeria ukira ukira gutikoneka, imbi biarirwe uturone bwaku biratonya. Haleluya.
Amen.
Kenye kilinenewa ndicho tunang'ang'ana kukitafuta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jana nilikuwa na mtu aliyenenewa mavazi. Haleluya.
Amen.
Na wakati aligundua mavazi yalinenewa, nikaomba na yeye, kwa hivyo akafunguka. Hakuwa anaelewa kile kilichomfungua, lakini nilimwambia kuna mavazi nataka ya kukomboe kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kupitia hiyo siku akakombolewa na ako mzima kwa sababu ya neema ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wengine tumefungwa na matamko ya babu zetu na nyanya zetu, walitamka mambo fulani, na katika maisha yako unaishi kana kwamba unahangaika kwa sababu ya matamko ya kule mwanzo. Shetani ashindwe.
Ashindwe katika jina la Ashindwe mwovu.
Shetani ashindwe. Mithali tuingie.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mithali sura ya 21 mstari wa 23. Mtu azuiaye kinywa chake
Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake Na taabu.
na ulimi wake, atajilinda nafsi yake na taabu. Mstari wa 24.
Ngoja kidogo, sema amen.
Amen.
Nataka tuangalie watu wengi wetu tumeshindwa na tumelemewa kuzuia ndimi zetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitu kidogo kinapokuja mbele zako, katika ulimi unaanza kuchangia kuchangia, haujaona kwa macho, haujaelewa, haujaishuhudia, lakini umelemewa kuzuia ulimi wako, utajipeleka katika shida. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo nakufundisha kuzuia ulimi wako. Hii ulimi wako umezuia ubarikiwe, ulimi wako umefunga baraka zako, ulimi wako wewe mwenyewe umefanya mafanikio ya kwako yakakuondokea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Aha, hebu rudia hiyo mstari tena.
Mstari wa 23.
Ehe.
Mtu azuiaye kinywa chake
Azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake Na taabu.
na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo inaonekana kupitia sauti hii, unapolemewa kuzuia ulimi wako, hautajiondoa katika taabu. Haleluya.
Amen.
Bado utazidi kujiingiza katika shida kwa sababu ya kulemewa kuzuia ulimi wako. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona umelemewa kuzuia ulimi wako, kuna mtu ambaye aliye kinyume hata na maisha yako, kile anachokinena unaanza kuzidi pia kuongea, bado umelemewa kuzuia ulimi wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, nahitaji kuzuia ulimi wangu.
Nahitaji kuzuia ulimi wangu.
Usimwogope, si amekaa nawe karibu na wewe, mwambie umelemewa.
Umelemewa.
Mwambie umelemewa.
Umelemewa.
Kuzuia ulimi wako.
Kuzuia ulimi wako.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa nini umelemewa? Na ni nani huyo amefanya ukose mafanikio? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapolemewa kuzuia ulimi wako, umejiingiza kwa shida kubwa sana. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo unapoona ya kwamba mambo yanakuandama, mambo yameshindikana kuwa sawa, si kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya kulemewa kujizuia katika ulimi wako. Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Hebu turudi nyuma kidogo, hiyo Mithali 10 mstari wa 19. Takimbia kwa haraka. Nataka tukaelewe vizuri. Mithali 10 mstari wa 19. Tuingie kwa haraka msomaji.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 19. Katika wingi wa maneno
Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu,
hapakosi kuwa na maovu, bali yeye aizuiaye midomo yake
bali yeye azuiaye mdomo wake Hufanya akili.
hufanya akili.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiona mtu ako na maneno mengi, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maneno ambayo anayoyatoa katika kinywa chake ni maneno mengi mengi zaidi, na bado unamsikiza, bado unazidi kuongea na yeye, bado unapoendelea kumchangia katika mambo yake usiyoyajua, usiyoyaona, umejiingiza tena katika shida.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hii ndio tumekuwa watu wengi tumekosa mafanikio. Ni kwa sababu gani? Mtu anaweza akaya aanze kukuongelesha mambo ya mtu fulani, sijui amekaa, sijui nilimuona, sijui tulienda na yeye, na wewe haukuwa pamoja naye, lakini pia katika kinywa chako utaanzia kuchangia, umejiingiza katika taabu. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Unajiingiza katika shida. Kwa hivyo mafanikio yako anza kuyatafuta kwa watu mnaokaa na wao. Wengi wameishi kukuondolea baraka zako, mafanikio yako, kwa sababu ya kutamka kwao wanapokuletea maneno. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wanapokuletea kuchangia mambo fulani, wanakuondolea mafanikio ya maisha yako. Wewe unapoendelea kuchangia mambo usiyoyaona. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bado umejiletea shida. Utafanikiwa ama mafanikio yatakuondokea? Yatafanya nini?
Itakuondokea.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Ambia aliye karibu na wewe usiniletee.
Usiniletee.
Haleluya.
Amen.
Simwambie ukweli, mwambie wewe usiniletee.
Usiniletee.
Haleluya.
Amen.
Acha pili mwambie wewe usiniondolee baraka zangu.
Usiniondolee baraka zangu.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Hebu rudia hiyo mstari tena. Nataka ukamate vizuri.
Mstari wa 19.
Na kama unaandika andika. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 19.
Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu,
Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu,
bali yeye azuiaye
bali yeye azuiaye midomo yake Hufanya akili.
midomo yake hufanya akili.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, zuia mdomo wako.
Zuia mdomo wako.
Hiyo ndio kitu ambayo imetuletea shida kubwa sana. Kulemewa kuzuia midomo Haleluya.
yetu. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tumelemewa kuzuia midomo. Na kwa sababu ya kulemewa, mafanikio yanatuondokea. Nataka ufanikiwe.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Nataka uinuliwe, nataka uanze kuinuka, nataka uanze kuenda juu kama utazuia mdomo wako. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ambaye ni mjinga, amepepeshwa uovu ndani yake. Kila siku ni kuona cha dada mwenzie kitu ambacho Kinywa chako unazidi kumsaidia kufanya nini? Kuchangia. Unapozidi kuchangia, baraka zinakuondokea. Wenda dakika hiyo ndio Mungu alikuwa anakuletea baraka zake, anakuja kukubariki, lakini kupitia kinywa chako umelemewa kuzuia maneno, baraka zinaenda, unalakiwa na mwingine. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 19. Yakobo 1 mstari wa 19. Kama unaandika, andika. Ehe. Msomaji, tuendelee.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 19. Hayo mnajua,
Haya mnajua,
ndugu zangu wapenzi,
ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu awe mwepesi wa kusikia,
basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema,
bali si mwepesi ampatie Bwana sadaka, Wala kukasirika.
wa kusema, wala kukasirika.
Haleluya.
Amen.
Jumapili iliyopita Biblia ilituambia tunapo imetukubali tukasirike, lakini tusitende Bwana apewe sifa.
dhambi. Amen.
Ukasirike lakini usifanye nini?
Usitende dhambi.
Usitende dhambi. Sema amen.
Amen.
Hebu rudia hilo andiko tena.
Mstari wa 19. Hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi,
Hayo mnajua, ndugu zangu wapendwa, wapenzi, basi kila mtu awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema, Wala kukasirika.
wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema, wala kukasirika.
Haleluya.
Amen.
Usiwe mwepesi wa kukasirika wala wa kusema. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapoona mtu amekuletea maneno maneno, haleluya.
Amen.
Si tuko kati ya watu, mambo haitakosekana.
Ndiyo.
Usikuwe mtu wa haraka kujibu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Iroro rĩaku na wokaga na mpwĩchi ochoki.
Ukagĩa na mpwichi ochokia.
Haleluya.
Amen.
Simwambie tena. Haleluya.
Amen.
Simwambie tena.
Gaya mpwezi osokia.
Haleluya.
Amen.
Mwambie usiwe na haraka ya kujibu.
Usiwe na haraka ya kujibu.
Simwambie tena.
Usiwe na haraka ya kujibu.
Simwambie tena.
Usiwe na haraka ya kujibu.
Haleluya.
Amen.
Yatakuja maneno maneno. Haleluya.
Amen.
Na anapokuletea kuna mafanikio anajaribu kukuondolea ili ukaweze kujibu. Unapoendelea kwa majibu, bado unaendelea kukasirisha nani? Mungu. Na Mungu anapokasirika anakuondolea baraka. Bali Biblia inakwambia usiwe mtu wa haraka kwa hasira.
Kwa hasira.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanga wanakasirika haraka wakisikia maneno? Haleluya. Mtu anaweza akaya akakwambia hey, kitu kikubwa sana, kitu ambacho ni cha uongo, alafu ubebe hasira kwa haraka.
Kwa haraka.
Kata niona uchase, unachasa sasa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapozidi kupewa maneno ndivyo roho inazidi kwenda juu. Baada ya dakika kidogo unaingia kwa nyumba mbio, mzee ako hapo kwa meza, wewe unaingia mbio mbio, unachukua nguo lako, unadunga leso, unachomoka mbio, unasema kataniona. Ala, mzee anauliza ni nini? Mama fulani, mama fulani, mama fulani, ni nini? Ah, baba Kimathi, wewe wacha nikuje, acha nikuje. Sasa ni tempo inazidi kufanya nini?
Kupanda.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Aliyekuambia maneno atakuwa hapo. Utasikia kwamba njoo uniambie vile alikuambia, useme hapana, nani alikuambia? Si mimi. Haleluya.
Amen.
Wanga mnaondokewa mnapoambiwa maneno ama hamuondokewi? Haleluya.
Amen.
Si kuna mtu ameikuambia mambo na akakataa na akakana?
Ndiyo.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ile siku ulipewa maneno, ulijaza ama hukujaza? Eh? Ilienda juu ama haikuenda juu? Eh?
Amen.
Nilipoenda juu ulifanya nini? Ulianza kuchomoka wacha katanio.
Kaniona.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hebu rudia hiyo mstari tena. Sikiza vizuri. Mimi nataka uende mbinguni. Haleluya.
Amen.
Kama unakubali kwenda mbinguni, tutaenda mbinguni. Sema amen.
Amen.
Na kama hutaki kwenda mbinguni, nitazidi kukuambia wewe utoke kana kwamba nakuambia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wa mbinguni wainue mikono tuwaone.
Amen.
Wao patie Bwana sadaka makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hebu soma hiyo mstari tena.
Hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia,
Haya mnajua, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema, wala kukasirika.
bali si mwepesi wa kusema, wala kukasirika.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usiwe mwepesi wa kusema wala kukasirika. Haleluya.
Amen.
Kumaanisha maneno haitakosa.
Eh.
Maneno itazidi kukuja.
Eh.
Mambo yatazidi kukuja.
Eh.
Na yanapozidi kukuja, zidi kunyenyekea.
Eh. Amen.
Yanapozidi kukuja, zidi kunyenyekea.
Eh. Eh.
Yanapozidi kukuja, zidi kuamini Bwana.
Eh. Amen.
Zidi kumuita Bwana.
Amen.
Yanapozidi kukuja, zidi kunyenyekea mbele za Bwana.
Eh. Amen.
Mwambie Baba wajua, Baba waniona, Baba wanitazama, wamesema ndio, na wewe Baba unasema nini?
Eh. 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 Eh.
Zidi kunyenyekea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiwe wa haraka wa kujibu.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Usiwe mtu wa haraka kujibu.
Eh.
Wanapoongea zidi kunyenyekea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na nikuambia uhakika wa Bwana, unapoona ukinyamaza sana haupigwi, nyota yako iliibiwa, hauna nyota.
Eh. Eh. Eh.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu anayepingana na wewe, wewe usiye na nyota.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Waliona nyota lazima wapigwe, lazima wainukiwe.
Eh. Eh.
Walio na nyota, nyota zao zinang'aa.
Eh. Amen.
Lazima maneno yakuje, hayatakosa maneno.
Eh. Eh.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa sababu nyota zenu zina uhai.
Eh.
Wanapozidi kusema, zidi kunyenyekea, zidi kunyamaza, zidi kumwambia Baba, nyota yangu na uizuie isije ikanitoroka.
Eh. Amen. Amen. Eh. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacheni kuachilia nyota zenu kwa wingi wa kuambiwa mnakubali.
Eh. Eh.
Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Maandiko akasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 20.
Ehe.
Kwa maana hasira ya mwanadamu,
Kwa maana kila mwanadamu, Ehe, maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
samahani. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Hasira yako haifanyi mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwambie aliye karibu na wewe, hasira haifanyi kitu kizuri.
Hasira haifanyi kitu mzuri.
Situongeleshane.
Hasira haifanyi kitu mzuri.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wangapi wenye hasira? Na nikiuliza hasira hawezi wakainua mikono. Haleluya.
Amen.
Lakini mafanikio ya hiyo hasira tutayaona leo. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo usijaribu kutoka ule mlango. Haleluya.
Amen.
Maana hiyo hasira yako leo tunataka kuipiga teke ikuondokee, ndio upate neema mbele ya macho ya Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanataka hasira iwaondokee? Hebu angalia wote wameinua mikono, lakini ukiwauliza nani ako na hasira anasema hapana. Imetoka wapi hiyo unataka iondoke? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hiyo unataka itoke inatoka wapi?
Eh.
Kama una hasira, mimi nakuuliza, nani ako na hasira? Huwezi ukainua mikono. Nani anataka hasira imuondokee? Wote mikono juu. Inatoka wapi sasa? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nadhani sioni, nawaona wote. Maandiko akasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 21.
Ehe.
Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote
Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio,
na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole
na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuokoa,
neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuokoa, samahani, liwezalo kuziokoa roho zenu.
Liwezalo kuziokoa roho zenu. Patie Bwana sadaka ya makofi.
Amen.
Hebu mwambie unahitaji neno la Mungu.
Nahitaji neno la Mungu.
Mwongeleshe tu, mwambie umehitaji neno la Mungu.
Umehitaji neno la Mungu.
Si muongeleshe.
Umehitaji neno la Mungu.
Si muongeleshe.
Umehitaji neno la Mungu.
Hebu msalimie basi.
Umehitaji neno la Mungu.
Haleluya.
Amen.
Msalimie tena.
Umehitaji neno la Mungu.
Mwambie unahitaji neno la Mungu.
Unahitaji neno la Mungu.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu linaondoa hasira.
Hey.
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kana kwamba unataka kujua kenye kiko ndani ya mtu, jifanye tu kidogo, hata mkiimba mkanyange. Haleluya.
Amen.
Katika kurukaruka, aiwe aiwe shangwe, ukanyange ka, alafu muangalie, utajua kenye kiko ndani mara hiyo hiyo. Hiyo kaiwe shangwe itaisha mara moja, na hapo sasa roho aliye ndani anaweza anza kutumika afanye kazi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hasira iondoke.
Amen.
Haleluya. Na watu wengi wanapokosea hawananga roho ya kusema nisamehe.
Amen. Eh.
Anazidi tu kwa sababu alifanya akitaka. Anaweza hata rudia tena. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi tuko pamoja? Haleluya.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Nataka uache kuondokewa na mafanikio yako.
Amen.
Kuna sauti ambazo zimefunga mafanikio yako.
Eh.
Ya umotharaba-inĩ nĩyo ndonire Jesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa hapo silikayoyo, twende twende twende, haleluya.
Amen.
Kandarama hapo kako hapo ama keyboard iko hapo, thubutu tu ta kilo yake shuka mara moja. Unafanya nini wewe? Haleluya.
Amen.
Hapo tu atakwambia tutoke nje kidogo, nataka kukuona. Unaweza toka nje ukidhani unaenda kuambiwa kitu kizuri, ukute uso umejaa alama na mtu
Akaenda.
Haleluya.
Amen.
Hasira itoke.
Kwa jina la Yesu.
Hasira ikuondokee.
Kwa jina la Yesu.
Hasira ikuondokee.
Kwa jina la Yesu.
Zaburi 141 mstari wa pili, kuanzia mstari wa pili na watatu. Na kuondolea yale ambayo yamezuia mafanikio yako. 141.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Zaburi sura ya 141 kuanzia mstari wa pili. Sala yangu
Sala yangu
ipae mbele zako, ipae mbele zako
ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu Kama dhabihu ya jioni.
kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Mstari wa tatu.
Sema amen.
Amen.
Kama dhabihu
ya jioni.
Sema amen.
Amen.
Kuna maombi ya kuenda kuenda na kuna maombi haiendi mahali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sala yako ipae mbinguni. Wangapi wanataka kuomba maombi yanafaa mbinguni? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi yanaenda mbinguni. Wangapi wanahitaji hao maombi?
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, leo tutaomba.
Leo tutaomba.
Sema amen.
Amen.
Mwambie leo tutaomba.
Leo tutaomba.
Mwambie tena.
Leo tutaomba.
Sema amen.
Amen.
Kuna maombi ya mbinguni. Kuna maombi ni
Amen.
Kuna maombi ni dhabihu. Na unapotoa dhabihu yako, wacha iwe kwa maombi. Sema amen.
Amen.
Niliwaambia kutoa sadaka si kawaida. Usichukulie sadaka yako kawaida. Naweza ukatoa 200 saa hii, jioni upokee 400. Unaweza kosa, kwa nini nimepokea? Ni kwa sababu ya ile sadaka ulitoa.
Amen.
Inaweza kupatia mafanikio ya maelfu ya pesa, maana umeitoa kwa roho safi na roho ya kunyenyekea. Sema amen.
Amen.
Dhabihu yako ni muhimu mbele ya macho ya Bwana. Ukitoa shilingi yako 100, Bwana anaweza ikaifanya iwe 100,100. Unapotoa 50, Bwana anaweza akakupatia mafanikio ya 500 kwa sababu ya vile ambavyo umejitolea kwa moyo wako. Dhabihu yako ina maana mbele ya macho ya Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu na tuendelee.
Mstari wa 3. Ee Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu,
Ee Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi
mngojezi mlangoni pa midomo yangu.
Kwani pa mdomo wangu. Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, mdomo wako uwekwe mlinzi.
Mdomo wako uwekwe mlinzi.
Halo,
Mdomo wako uwekwe mlinzi.
mdomo wako, Mdomo wako, Mdomo wako.
Uwekwe mlinzi. Uwekwe mlinzi. Uwekwe mlinzi.
Unataka mafanikio? Mdomo wako uwekwe mlinzi.
Amen.
Atakayezuia kunena mabaya, atakayezuia kuongea hivi hivi. Haleluya.
Amen.
Mdomo wako uwekwe mlinzi.
Amen.
Wanapokuletea maneno, mlinzi anazuia kujibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu rudia hiyo mstari tena.
Mstari wa 3.
Na walio na Biblia wasome huo mstari.
Mstari wa 3. Ee Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu.
Ee Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, Mngojezi mlangoni pa Midomo yangu.
midomo yangu.
Haleluya.
Amen.
Mlinzi awekwe kwa mdomo wa nani?
Wangu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mimi ningewekwa nikiwa mlinzi wa mdomo wako, kesho yake ungekuwa na meno. Haleluya.
Amen.
Kesho ungekuwa na meno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ningewekwa kuwa mlinzi wa kinywa chako, kesho ama leo jioni ya leo unaweza kosa meno kwa sababu nyamaza, sikunyamasisha tu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kufanya nini? Si ni kusilapu ndio unyamaze.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mlinzi ni wa kazi gani? Si wa kulinda.
Eh.
Na mwizi akikuja
Anapigwa.
unafanya aje?
Anapigwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna security ananga fimbo? Eh?
Hapana.
Bwana asifiwe.
Hapana. Amen.
Kuna security ananga fimbo ya kulinda?
La.
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ukikuja kinyume anafanya nini?
Anakupiga.
Sasa nikiwekwa mlinzi wa kinywa chako, maajabu yatatendeka. Haleluya.
Amen.
Inua mkono wako wa kulia, sema: "Ee Bwana, unipe mlinzi wa kinywa changu."
Ee Bwana, unipe mlinzi wa kinywa changu.
Simwambie Bwana.
Ee Bwana, unipe mlinzi wa kinywa changu.
Sema tena.
Ee Bwana, unipe mlinzi wa kinywa changu.
Sema tena. Sema tena.
Ee Bwana, unipe mlinzi wa kinywa changu.
Mpe Bwana sadaka ya makofi.
Glory, glory, glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Bwana kupatie mlinzi wa kinywa chako.
Amen.
Kama unataka kuona mafanikio, ambia Bwana akupatie mlinzi wa kinywa
changu.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi tuko pamoja?
Mstari wa 4. Usiuelekeze
Usiuelekeze moyo wangu kunapo jambo baya,
moyo wangu kunako jambo baya, nisiyazoelee matendo yasiyofaa.
Nisiyazoelee matendo yasiyo Patia Bwana.
faa. Pamoja na watu watendao maovu, wala nisile vyakula vyao vya anasa.
Pamoja na watu watendao maovu, wala nisile vyakula vyao Vya anasa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na tumekula vyakula vya anasa kwa muda mrefu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi hawajai kula chakula cha anasa? Kama hujai kula, inua mkono tu nikuone. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama umeikula, inua mkono. Kama umeikula hiyo chakula, inua mkono. Bwana asifiwe.
Amen.
Hamwezi inua. Niwaambie vile mlikula. Nikikwambia utainua mkono? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jojo, Bwana asifiwe. Amen. We ikwendete. Ikwendete. Nukona kayuyu ka? Ikendete. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuma ntuku iria kambiria kuya kanisene imwendete.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na yuyu ya bano batwire ukuru.
Ii.
Ima gatima?
Ima.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yuyu, ankurie kiuria. Nontu ukura ri, na batwi turi ana, tibu? Na batwi turi ana. Tibuo? Indi batwi ndi itu tukuraga tukwanaka. Uo ukwanaka ini ngukura. Kikimiru, tibuo? Ehe, yuyu urokwa. Yuyu urokwa ati wikwa. Ndikuria atiri yuyu. Kwi baria. Kwi baria. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwi baria, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ima gatima?
Kweli.
Kwi bo beta atia?
Baria.
Akundi baichi makosa?
Hapana.
Akundi baichi ni anasa?
Hapana.
Hallelujah.
Amen.
Lakini barite. Barite ka batare?
Barite.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ayo, uyu ankurie kiuria kingi. Kwina ri, kwina gintu gietagwa ikanda. Ikanda. Ii. Oh, yekairwa mucii. Bwana asifiwe sana. Uraiona?
Amen.
Uraiona? Uraiona? Ehe, yekiri mucii jo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kire, hallelujah.
Amen.
Atona lakini iriekiri mbi.
Mucii yo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni kitu ya kuondoa ama si ya kuondoa?
Kitu ya kuondoa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Vitu za kuondoa ama si za kuondoa?
Ya kuondoa.
Ziko na sauti ama hazina sauti?
Zina
Ziko na sauti.
Hiyo jamii ikikosa maombi, itafaulu?
La.
Wako na kitu ambacho ni mafanikio ya kuzuiwa kwao. Kuzuia mafanikio ya boma. Shetani ashindwe.
Ashindwe katika jina la Yesu.
Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kiendelea hapo mtashangaa. Lakini wacha tu nianze kuzuia huyo roho. Anataka kuendelea. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mafanikio tumezuiliwa. Walionena kinyume na hayo mafanikio, wapo ama hawapo?
Wapo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uko hapa, mzazi wako ameikasirika na wewe, ama mtu fulani neighbor akakuokotea mchanga akakupeperushia. Inua mkono wako. Inua mkono vizuri. Amen. Usiogope, usiogope. Si wewe uliyepeperusha, but kuna mtu aliokota vumbi akakupeperushia. Inua mkono. Hayo ni mafanikio fulani yanazuia baraka zenu. Nayavunja leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nayaondoa leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Haujui kwa nini vitu tunavyopitia Vinavyozuia mafanikio yetu vipo na vina uhai. Hata kwa sasa vina uhai. Hata sasa vina uhai. Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu.
Patia Bwana sadaka makofi.
Sifa na utukufu kwa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo ambaye ni matamko. Unaweza ukaishi chini ya laana, lakini si kupenda kwako, ni kwa sababu ya matamko yaliyonenwa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Naishi Mungu akiniambia nikuulize, nani ameikutana na mtu anamlaani anamwambia utaifanikiwa? Inua mkono kama umeikutana na mtu akakwambia na utaifanikiwa. Amen. Nafungua mafanikio yako ndani.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Atabarikiwa, abarikiwe.
Amen.
Na huyo adui ninataka akashuhudia baraka zake.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Watoto wengi tumekosa masomo kwa sababu pia ya kutamkiwa hautawahi soma. Wengi wetu si eti tulikataa masomo, ni matamko yaliyonenwa yakakamata mawazo yetu, yakakamata maisha yetu, na kutoka hapo hakuna kubarikiwa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mstari wa mwisho.
Mstari wa 5. Mwenye haki na anipige, anipige, itakuwa fadhili.
Mwenye haki na Itakuwa fadhili.
Anikemee, itakuwa kama mafuta kichwani.
Anikemee, Itakuwa kama mafuta kichwani.
Kichwa changu kisikatae, maana siachi kusali, siachi kusali
Kichwa changu kisikatae, maana siachi kusali kati ya mabaya
kati ya mabaya yao, yao.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hatutaacha kuomba kwa sababu ya mabaya walio yanena. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hautaacha kuomba. Kuna watu wamekufanya kinyume, zidi kuwaombea.
Amen.
Si kupigana na wao, si kupanga vita. Kazi yako na vita yako, penda kwa maombi.
Amen.
Come on.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na kuna mtu amezuia mafanikio yako.
Kuna mtu amezuia mafanikio yako.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Ninapoenda kumalizia, tumalizie na kitabu cha Yoshua. Yoshua 1 mstari wa 8.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani
Kisiondoke kinywani mwako,
mwako, bali yatafakari maneno yake
hali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo,
mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako,
maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo Utakapostawi sana.
kisha ndipo utakapostawi sana.
Yakobo, ndio tumalize. Yakobo 3. Turudi kwa Yakobo tena. 3 mstari wa 9.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Yakobo sura ya 3 mstari wa 9. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu,
Twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huu
na kwa huo twawalaani wanadamu
twawalaani wanadamu
waliofanywa kwa mfano wa Mungu,
waliofanywa kwa mikono ya Mungu.
Samahani, waliofanywa kwa mfano wa Mungu,
Waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe uliye kwa mfano wa Mungu umenenewa nini?
Laana.
Umenenewa
laana.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Wewe uliyeumbwa kwa mikono ya Mungu, kuna mtu hakuachi kando. Kila siku anazungumza laana juu ya maisha yako, laana juu ya kazi yako, laana juu ya watoto wako, kila siku. Ukikosa maombi, dada yangu, hautoboi katika ulimwengu wa jua. Ambia aliye karibu na wewe unahitaji maombi.
Unahitaji maombi.
Mwambie tena.
Unahitaji maombi.
Mwambie tena.
Unahitaji maombi.
Mwambie tena.
Unahitaji maombi.
Sema amen.
Amen.
Hebu tuendelee mstari.
Mstari wa 10. Katika kinywa kile kile.
Katika kinywa kile kile Hutoka baraka Na laana.
hutoka baraka na laana. na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo.
ndugu zangu, Haifai mambo hayo Kuwa hivyo.
kuwa hivyo. Mstari wa 11.
Sema amen.
Amen.
Katika kinywa kile kile kinatoka baraka na nini?
Na laana.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo wanapoinua vinywa vyao kusema wanalaani, watafanya laana ikiwa ajabu sana, na hiyo laana inaweza ikafanikiwa. Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu.
Ambia aliye karibu na wewe, chunga kinywa chako.
Chunga kinywa chako.
Ai, haleluya.
Amen.
Nataka mkafanikiwe. Mwambie chunga kinywa chako.
Chunga kinywa chako.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi watachunga vinywa vyao? Unajua nataka ubarikiwe. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Nataka Nataka ubarikiwe, lakini uchunge kinywa chako.
ubarikiwe.
Mwire menyera kanyua gaku.
Menyera kanyua gaku.
Mwire kairi.
Menyera kanyua gaku.
Mukethie no mwire.
Menyera kanyua gaku.
Mukethie no mwire.
Chunga mdomo wako.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Chunga kinywa chako. Unapewa maneno maneno usiyoyajua. Haujaona kwa macho, unazidi kuchangia. Chunga kinywa chako.
Amen.
Kinywa kinatoka baraka na kinatoka
laana.
Haleluya.
Amen.
Na leo tukisema wote waliofunga njia zetu walaaniwe, watabarikiwa ama watalaaniwa?
Watalaaniwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watabarikiwa au watalaaniwa?
Watalaaniwa.
Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Makena, Bwana asifiwe. Kuja kwangu, achana na watoto. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie chunga maneno ya kinywa chako.
Chunga maneno ya kinywa chako.
Simwambie tena.
Chunga maneno ya kinywa chako.
Simwambie tena.
Chunga maneno ya kinywa chako.
Mwambie kina baraka na laana.
kina baraka
Na laana.
Na leo tunalaani walioinuka kinyume na maisha yetu.
Amen.
Tunalaani sasa.
Kwa jina la Yesu.
Wanalaaniwa sasa.
Kwa jina la Yesu.
Walioiba baraka zako wako katika laana.
Amen.
Walioinukia maisha yako wako chini ya laana. Waliopeperusha vumbi kwa ajili yako wako chini ya laana.
Amen.
Walionena kwa sababu ya ploti yako wako chini ya laana.
Amen.
Wanaonenea kazi mnazofanya wako chini ya laana.
Amen.
Amen. Wako chini ya laana. Rikabuziki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanaofunga watoto wako wasiendelee wako chini ya laana.
Amen.
Hey, come on.
Amen.
Wako chini ya laana.
Amen.
Hawa.
Wa Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Hawatakuwa na mafanikio, maana kinywa changu kina baraka na kina laana.
Amen. Amen.
Come on.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Waliobeba ndoto yako, waliobeba maono yako, wako chini ya laana.
Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawatainuka tena, wataenda chini, uende juu, mkutane ukiwa mbarikiwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Takutana ukiwa una drive kigari kizuri sana. Haleluya.
Amen.
Watakuta umejenga maorofa kwako, watakuta watoto wako wamesoma. Asiseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakute umejenga nyumba nzuri, wakute umenunua ploti ukaijenga, wakute wewe ni landlord.
Kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakute umefanikiwa, wakutane na wewe na ndege ukiwa kwa uwanja wa kungoje, wakutane na watoto wako wakiwa wametoka ng'ambo.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kutoka siku ya leo mafanikio katika maisha yako, Na ninanena ubarikiwe, Ninanena uinuliwe, ninanena ucheke, Ninanena ubarikiwe, ujenge manyumba ya kukodesha, ujenge ploti yako kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Yes.
Haleluya. Watoto wako waelimike, wakuwe na madiploma, wakuwe na madigrii.
Amen.
Kinywa changu kina baraka.
Amen.
Pokea.
Napokea.
Haleluya.
Amen.
Na wanaofunga mafanikio yako kutoka leo wako chini ya laana.
Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Rekabozeke. Haleluya.
Amen.
Naishi Roho wa Mungu akiniambia kuna anga amefungua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mbingu imefunguka kwa ajili ya maisha yako.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mbingu inakutetea, na kuanzia dakika hii mbingu yako inakutetea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanatetewa na mbingu. Come on.
Amen.
Hata kama ni laana za babu zenu ikuondokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama ni laana ya babu zenu ikuondokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ni ugonjwa ulikuwa umewaua wa kichwa, wacha upone kwa jina la Yesu. Wewe utakuwa chini ya laana yao. Laana ya familia ikuondokee, ikuondokee kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Laana ya wazazi waliyekuzaa, hautabebwa na laana ya wazazi.
Amen.
Na tunanena kutoka kwa vinywa vyetu kwa watumishi wa Bwana, kuna laana tena katika maisha yako.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunza kinywa chako kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunza kinywa chako. Mstari wa mwisho.
Amen.
Haleluya.
Amen. Mstari wa 11.
Nataka tuabudu Bwana. Tuendelee.
Je, chemichemi katika jicho moja
Chemichemi katika jicho moja
hutoa maji matamu na maji machungu?
hutoa maji matamu Na maji machungu. Haleluya.
Amen.
Ritho rimwe rikita methori yena murio, ringi rigwita methori yena mbi.
Maruru.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mtu anapokuangalia, aki macho yake ni chungu, na kenye analia kikufanyikie, unaweza kubali ya kwamba anasema ubarikiwe, lakini moyoni anatoa machozi ya uchungu. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukutane na mtu akukumbatia, kuonyeshe vile anakupenda, anakuhurumia, anaanza kulia, lakini si kulia kwa kulia, ni kulia kwa uchungu, maana umebaki.
Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Shetani ashindwe.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kuna mwingine anapokuangalia katika machozi yake yako sawa na utamu, anakuombea kitu kizuri. Haleluya.
Amen.
Anakulilia, anakuhurumia, machozi yake yanakubalika. Ah, sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Kuna mtu akikuangalia tu anajawa na hasira. Chunga kinywa chako.
Amen.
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 Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Haleluya.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi mara tena.
Sifa na utukufu kwa Mungu.
Naamini Bwana ashuke.
Amen.
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, Baba, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega,
Hubadiliki kamwe.
Zaidi,
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu.